Kumbafu wewe, kumbafu wewe. Pepo shindwe imenichafua chisho kuifuna wako mringeti kweka na temponi. Shindwe pepo nyinyi. Nuru Okanga nimesikia. Hama tumesikia kama Wakenya. Tumesikia. Unataka pia William Samoei Ruto, president wa Kenya, akuje kotini kwa sababu yeye ndiye alikustaki. Yeye ndiye alikustaki. Tunashukuru sana Babu Owino kwa kuamua hiyo kitu yenye tumeona kwa mtandao. Umesimama na Nuru Okanga. Nuru Okanga kila saa anachoma fea. Anakuja kung'ang'ana na kesi yenye walikuwa watu watatu. Walikuwa watu wangapi? Watu watatu. Gaucho alikuwepo. Omosh wana walikuwepo. Nuru Okanga amebaki kubeba mzigo, wale wengine wakaondolewa kwa sababu eti alikataa kusupport serikali. Ni sawa, mtu atasupport penye anataka. Kuna mwenye ataenda kupinzani, kuna mwenye atakuwa huku. Mtu afuate njia yake. Si ati sababu hatukikosa kusupport tunakuwekea mzigo. No. Hiyo haiwezekani. So Babu Owino ameamua na akasema kotini pia William Samoei Ruto inafaa akuje hapo kwa koti. Pia yeye ni binadamu. Binadamu. Hey. Na tumefurahi sana. Tumefurahi sana kwa sababu kitu kama hicho inafaa sheria ifuate mkondo. Hey. Hakuna vile ambavyo kijana atakuwa anahangaika kutoka pale nyumbani kila saa anatumia fare, alafu naye William Samoei Ruto uko tu hapa Nairobi. Uko tu hapa Nairobi, hauwezi kuja kotini na kesi ni wewe umestaki huyo. Haiwezekani. Nyinyi pataneni kotini, wewe pia wewe ni binadamu pale. Kuja kotini, simama pale, mkesi, mumalize. Babu Owino, ubarikiwe sana. Tunajua wewe ni governor mtarajiwa 2027 na utachukua vile ambavyo umesimama na Nuru Okanga. Umesema kulingana na katiba. Pia William Samoei Ruto ni binadamu, akuje kotini asimame kwa mbao pale, waanze kukesi na Nuru Okanga. Mwenye atashinda ni sawa, mwenye atashinda ni sawa. Ati oh president, hakuna cha president. Saa hii sisi mambo tutambui mambo ya tutamu. Tutamu ni wewe na familia yako. Sisi ni watu one term. Shingwe pepo.